Mimi naitwa Simon Migangala, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya UTT AMIS. Leo tumekuwa na mkutano na ma-editors na kwa maana ya wahariri pamoja na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali hapa nchini. Na kwa kweli semina hii imeratibiwa na ofisi ya msajili wa hazina kwa lengo la kufahamisha wananchi juu ya kazi ambazo taasisi za umma zinafanya. Na leo basi ilikuwa ni taasisi ya UTT AMIS. Kwa hiyo tumefurahi, tumekuwa na engagement ya kama masaa mawili, wahariri wameuliza maswali na sisi tumejibu. Kwa kifupi tu, taasisi imekuwa na mafanikio makubwa. Katika kipindi cha mwaka mmoja tumekuwa kutoka ukubwa, taasisi kama hizi zinapimwa kwa ukubwa wa rasilimali ambazo wanasimamia. Na katika kipindi cha mwaka mmoja tumekuwa kutoka shilingi bilioni 996 hadi shilingi trilioni 1 na bilioni 535. Kwa huu ni ukuaji wa kama asilimia 54 hivi. Na mwaka uliopita pia tulikuwa na ukuaji wa around asilimia 50 kwa sababu tulikuwa kutoka bilioni 600 mpaka bilioni 996. Kwa hiyo kumbe consistently kwa miaka kama miwili, tuseme mitatu iliyopita tumekuwa na ukuaji ambao ni around asilimia 50. By any standards huu ni ukuaji ambao ni mzuri sana. Ukuaji huu pia umeenda vizuri pamoja na faida nzuri ambayo inapatikana kwa wawekezaji kwa mifuko yote ya UTT AMIS. Mifuko yote kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni mwaka 2023 imekuwa na ukuaji wa zaidi ya asilimia 12, ingine chini kidogo pale, lakini imekuwa around asilimia 12 pale. Ukiangalia utendaji wa soko la fedha kwa sasa, hiyo faida ni faida ambayo ni nzuri sana. Na maana yake ni nini? Mwekezaji mkubwa ambaye ana pesa nyingi na mwekezaji mdogo ambaye ana shilingi yake 100,000 wanapata asilimia ile ile, na ndiyo maana ya uwezeshaji wa mifuko hii, kwa maana wewe ukiweka hata kama ni kidogo tu, lakini utapata faida sawa na yule ambayo mwekezaji mkubwa anapata. Tumejitahidi sana kuwafikia wananchi wengi wadogo wadogo wa kawaida, na sasa hivi tunaona vijana wengi wanajiunga na mifuko hii. Lakini pia cha muhimu, nishukuru serikali, mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuboresha mazingira, kwa maana kwamba katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wake kweli tumekuwa na ukuaji mkubwa sana, na hii inaenda sambamba na ongezeko la wawekezaji na wawekezaji wengi ambao wanaingia kwenye mifuko hii kwa sasa. Kwa kweli vijana tunaona wengi wanaingia, wengine ni vijana kutoka universities. Chuo cha IFM hapa unakuta vijana wengi wanakuja pale kuja kuwekeza, University of Dar es Salaam, vyuo vingi vijana wanakuja. Lakini pia tunaona kwamba hata mwitikio wa wawekezaji hao wengine wa kawaida unakuwa ni mkubwa, na hii reflection yake ni kwamba confidence kwa masoko ya fedha inaongezeka.
Namna gani elimu hii inakwenda shuleni kuanzia shule ya msingi, sekondari na vyuo, kwa sababu huko tukipanda mbegu ya uwekezaji kule ama kuweka akiba, tutapata wawekezaji wengi wazawa. Tukipeana elimu katika ungujo nao ambao tumezoea, kama ndugu yangu anasema tuke benki au tumezoea tuke sehemu nyingine, kule tutapata wawekezaji walio wengi zaidi.
Tunaweza tukasema kwamba sasa hivi tunavyofanya kwenye upande wa vyuo tunaweza nikasema kwa kiasi kikubwa sana tumeweza kufanikiwa. Hamna chuo ambacho hatuendi na ambacho hatuendi mara kwa mara, lakini pia kuna wakati tulihudhuria kwenye vikao vya kuweza kujaribu kubadilisha curriculum ili ikiwezekana somo la uwekezaji ili kupitia mifuko ya uwekezaji wa pamoja liingie kabisa, kwamba tulipate kuanzia hata primary school ikibidi na kwenda mbele. Kwa hivyo tumekuwa wakati mwingine kama vyuo vina shughuli, vina graduation, vina nini, vinatuita, na wakati mwingine kwa sisi wenyewe kuamua tu kwenda, na kwa wakati mwingine hata kwa wengine kuamua kufundisha kama part time. Utafahamu kama mkurugenzi wetu wa investment Dada Pamela Nchimbi amekuwa akifundisha sana kama part time kwenye vyuo. Mimi nishakwenda kwenye vyuo kama mara mbili mara tatu. Kwa hiyo tunasema kwamba wakati mwingine haiwezekani ikaenda moja kwa moja, kwa sababu pia kuna swala la msingi kwamba iingie kwenye curriculum. Ikishaingia kwenye curriculum then itaenea zaidi. Lakini pia tumekuwepo na tuna wawekezaji wengi sana ambao ni wanafunzi. This is a good news ambayo naweza nikwambia Ukitaka statistics always tukazipata, na walimu wao pia wapo na wafanyakazi wa vyuo mbalimbali wanaweka hela zao huko UTT. It's a learning curve, it's a process, kwa hiyo itafika time tutakuwa tumefika hapo.